Khuliqta mubarra'an min kulli aibi kaannaka qad khuliqta kama tashau. Na mimi pia nikisema hizi ni nyingi kwangu mimi Mike, ingawa nganifanyia nusu, manake niko kwenye nusu ya hizi, manake niko kwenye nusu ya hizi na mimi nganipunguziwa, ingawa iwe nusu. Mkinengezea kutimiza basi ngalibeba zote tatu nne. Majalis kama haya, hata kama sisi ni watoto mbele ya wazee wetu, mbele ya maami zetu, mbele ya wanazuoni wetu, sisi huona fakhri tukiinuliwa na sisi tupate kutabaruku, hata kama ilmu yetu ni chache. Lakini majalisi kama haya ni majalis yenye kung'ara, na utaona furaha ilokuweko, nyuso zilokuweko, nyuso zilong'ara, nyuso zilokuwa na bashasha ya swala za Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Itakuwaje zisiwe na bashasha? Na Sayyidina Rasulillah tushaambiwa sirajan, ikiwa ye mwenyewe ni sirajan munira, kwa nini sisi tusing'are? Siku zote tumeambiwa la itra baada harusi. Ukishakuoa wewe, kile ukipakwa mafuta wa hayajatimia, yale ya kuoa ni bora zaidi, na kile ukioa ule ahsan zaidi hung'ara zaidi kuliko ukioa zaidi ile. Na sisi tuko katika swala za Bwana Mtume Hakuna ahsan, hakuna ajmal, hakuna ashja, hakuna ajwad, hakuna yoyote kuliko Sayyidina Rasulillah
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam.
Tunaposoma mambo kama haya, nyoyo zetu zafunguka, machofu yetu yamalizika, shida zetu zaondoka. Twawatamani watoto wa wafalme na watoto wa matajiri wajue raha tuliokuwa nazo, na wao waje watupokonye. Lau arafu abna almuluk ala ma nahnu fihi laqataluna bisuyuf. Lau wanajua ile raha tunayoipata, ile tamu tunayoisikia, hata sijui, wajua kuna mambo hujui kuyaeleza, yani unayo kwenye khayali lakini kuyaeleza huyawezi. Lau kama wajua yale tuliokuwa nayo, wangalikuwa wametukata shingo wakatutoa msikitini wakasema tuatie sisi. Sallu ala nabi. Na yote yafuata nyoyo na maweko na watu waloasis mambo kama haya. Tukimwangalia kutokea Al-Habib Ali Badawi, manil Habib Ali Badawi? Innahu Al-Habib Ali Badawi. Yatosha hiyo, manake taarifu al-muarraf nakira. Wewe watakumjulisha mtu anayejulikana, utamjulisha vipi? Vipi tutamweleza Al-Habib Ali Badawi? Vipi tutamweleza Sheikh Ramadhan Sungu? Tutamweleza vipi? Basi yatosha kuwa hatumwelezi kuwa tumemweleza. Ni neema katika jalasati kama hizi. Sisi Hatukutoka kuja kufuata lolote hapa. Hatukutoka kwetu miji yetu, hatukutoka nchi zetu, hatukuwata mambo yetu, isipokuwa tumefuata uchamungu wa watu wema. Na mambo hayo yana baraka. Angalia baraka, nimesimama, ilikuwa sina senti za Tanzania, Mungu amejalia nimepata, ni neema katika neema. Tumetoka majumbani kwetu sisi, tumetoka Kenya, tumerarua msitu, tumepanda magari, tumepambana na boda, tumepambana na COVID, sijui itwaje zile chanjo sijui, tumepelekwa hivi, tukapiga barabara. Wengine katika sisi tulokuja hawezi hata kuangalia hizi barabara, uziogopa, wakafunga kitambara kwenye macho, huogopa milima. Lakini tumekuja kufuata nini? Kumfuata Sayyidina Rasulillah. Kama ni chakula, wale hutuambia watu wa maulidi ni watu wa kula. Kweli tutakula, si chakula tumepikiwa. Mwenzako amekufanyia ukarimu, tutakula. Lakini sisi tuna uwezo wa kuliko chakula. Sisi tuna nafasi ya kuliko chakula. Wewe ukipiga ya gharama ya kutoka Mambrui au ya kutoka Lamu mpaka uje ufike Masange, hiyo kulitaja lenyewe mpaka mwanzo ulitwalia, ufike Masange, ni muda na wakati na nauli na mafuta na magari. Kweli tuja kufuata mtee wa Masange? La, tumekuja kumfuata mwenye mtee, naye ni Sayyidina Rasulillah. Hata wakatupa lokali, hata wakatuambia tupe mchele mbichi tutaula, lakini ni mchele wa Sayyidina sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Nyuso nazoziona hapa nyuso za kung'ara, ni nyuso zenye bashasha, ni nyuso za kumpenda Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na mimi nimekupa gerenti, ahadi, wewe unaimpenda Mtume, wewe unaimswalia Mtume, wewe unaimweka Mtume ndani ya kifua, huwezi kukosa lolote unalolitaka duniani. Lolote unalolitaka utalipata. Kwani Sheikh Muadhi aweza kutuweka sisi na chakula chake? Hawezi. Lakini amemweka Mtume sallallahu alaihi wasallam, tumeweza kula. Sisi watu wa twarika ni watu nyuso zetu za pendekeza. Hapa ukimswalia, kuna swala moja ya Mtume, unapomswalia unachokitaka utakipata, chochote unachokitaka. Lakini mpaka nkujue ndani yako uko vipi ndio nikupe. Hata ukitaka kuoa ukamtaka mwanamke kwa kheri, kwa kumuoa, mtu wa twarika yuwapendekeza zaidi kuliko mwingine. Na utaona sisi watu wa maulidi, sisi watu wa twarika, mtu hawezi kuketi na mke mmoja, hawezi, kwa sababu zile swala za Mtume ziko ndani ya moyo.
Sallallahu alaihi, sallallahu alaihi, sallallahu alaihi.
Kwa sababu swala za Mtume ziko ndani ya moyo, zinachengemsha damu. Ile damu yatakaifanye kazi. Kufanya kazi nini? Ni kuoa wake wawili, watatu, mpaka wanne. Kwa hivyo sisi tunaposhikana na swala ya Mtume, mambo yetu yote yatakuwa, na ni gerenti mambo yatakuwa. Tuangalie tu swala moja unaposwali, Unapomswalia hiyo ya kuoa na nini siitoya mpaka uje kusoma, lakini nitawapa tu ya kawaida. Mashallah, naona Sheikh Muadhi sitoki hapa na hizi senti mpaka uniozeshe bwana. Wewe unaposwalia swala moja katika kifua chako wajisikia raha, waondoka dhiki. Tusome ile swala moja tu, Allahumma salli salatan kamila wasallim. We mwenyewe ukisoma isikia vipi wewe? We mwenyewe wasalli salatan ala sayyidina Muhammadin alladhi tanhallu. Dhiki zetu ziko wapi sisi? Si tuna dhiki? Kuna mtu ana dhiki hapa? Hakuna mtu mwenye dhiki. Watamfariju bihil alkurab, dhiki zote zinaondoka, taabu zote zinaondoka. Kabla kuja maulidini ilikuwa watu wasikia vibaya, wengine wamiza mapanadoli, sijui wamiza brufi, lakini watu wote wameinuka, wamemchezea Mtume. Watunalu bihi raghaibu, hapo ndo ingiliana na yale matakwa yako Mwenyezi Mungu hukupatia. Lakini sasa mpaka hayo kwenye raghaibu uingile na ile swala ya Mtume ninayoijua mimi ndio utaipata. Wa husnul khawatimi, Mwenyezi Mungu hukupa husnul khatima. Angalia, shukrani. Uangalia watu wetu wanapokufa, nenda fungua nyuso zao uangalie, zang'ara hazing'ari? Zang'ara bwana. Watu wote waloshikamana na swala za Mtume wanapokufa utafikiri hajafa mtu huyu, yuko hai. Ni kwa sababu ya nini? Kifua chake ametia, amemweka Sayyidina Rasulillah. Wayustasqal ghamamu, wayustasqal ghamamu, Mwenyezi Mungu kile kiwingu kile cha mvua, cha pesa, cha neema, cha raha, kivingu ambao kwamba kinacholeta neema katika ulimwengu, Mwenyezi Mungu ukiteremsha. Mimi tu leo umefuatwa na kama watu watatu wanne wasema, ustadhi, tuko tayari kukuozesha. Lakini sasa balaa wakisikia kwenye YouTube hapa, sijui kama nitapa ruhusa, lakini wasinipe, sisi bado tuko na Sayyidina Rasulillah. Wayustasqa al-ghamam, Mwenyezi Mungu huzileta neema kwa ajili ya swala za Bwana Mtume. Wewe hapa ikisomwa dua ya Maulidi, tia nia na huwezi kukosa. Hapa ulipokuweko nuia kwa ajili ya Sayyidina Rasulillah, Mwenyezi Mungu hakukoseshi, Mwenyezi Mungu hakuharibii mambo yako, Mwenyezi Mungu hukupa kila unachokitaka kwa baraka ya Sayyidina Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Itakuwaje na wewe watoka kukariri swala za Bwana Mtume? Hapa tumesema assalamu alayka zainal anbiyai, assalamu alayka atqal atqiyai, assalamu alayka asfal asfiyai, assalamu alayka min rabbi samai, assalamu alayka Ahmadu ya habibi, assalamu alayka Twaha ya tabibi. Itakuwaje wewe usiwe na raha? Kwani si tumezungumza lugha zisizokuwa na maana? Hakuna alosema na kupenda sana, usiku kucha silali, cha chumvi usikia sukari, cha sukari usikia. Haya si maneno ya kunenwa, lakini maneno ni haya tuliosema, tukasema ya Sayyidi ya Rasulallah ya man lahu jaa indallah innal Qad jau lidhambi yastaghfiruna. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie tupate istighfari ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na sisi tutarajia kwa kufuata aya iliyosema fakaifa idha jina min kulli ummatin bishahid wajinaka wajina bika ala haulai. Si twamtarajia Mtume sallallahu alaihi wasallam siku ya Kiyama atupe shufaa, siku ya Kiyama tuwe na yeye, siku ya Kiyama tuwe jannat adni, siku ya Kiyama tukiteka na Sayyidina Rasulillah, siku ya Kiyama tukutanishwe na watu wema, sote tuwe pepo, tuwe ndani ya pepo, sote tuwe kwenye furaha. Mwenyezi Mungu atuondoshe tabu, Mwenyezi Mungu atuondoshe dhiki, Mwenyezi Mungu atupe riziki halal, Mwenyezi Mungu atuondoshee magonjwa, Mwenyezi Mungu atuondoshee madeni, Mwenyezi Mungu atupe haja, Mwenyezi Mungu atakao kuoa Mwenyezi Mungu awape wake wazuri, na wanawake watakao kuolewa Mwenyezi Mungu awape waume wazuri. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad. Malu minka lam tara qattu aini wa ahsanu minka lam talid an-nisa'u khuliqta mubarra'an min kulli aibi kaannaka qad khuliqta kama tashau. Na mimi pia nikisema hizi ni nyingi kwangu mimi Mike, ingawa nganifanyia nusu, manake niko kwenye nusu ya hizi, manake niko kwenye nusu ya hizi na mimi ngalipunguziwa ingawa iwe nusu. Mkinengezea kutimiza basi ngalibeba zote tatu nne. Majalis kama haya, hata kama sisi ni watoto mbele ya wazee wetu, mbele ya maami zetu, mbele ya wanazuoni wetu, sisi huona fakhri tukiinuliwa na sisi tupate kutabaruku, hata kama ilmu yetu ni chache. Lakini majalisi kama haya ni majalis yenye kung'ara, na utaona furaha ilokuweko, nyuso zilokuweko, nyuso zilong'ara, nyuso zilokuwa na bashasha ya swala za Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Itakuwaje zisiwe na bashasha? Na Sayyidina Rasulillah tushaambiwa sirajan, ikiwa ye mwenyewe ni sirajan munira, kwa nini sisi tusing'are? Siku zote tumeambiwa la itra baada arusi. Ukishakuoa wewe, kile ukipakwa mafuta wa hayajatimia, yale ya kuoa ni bora zaidi, na kile ukioa ule ahsan zaidi hung'ara zaidi kuliko ukioa zaidi ile. Na sisi tuko katika swala za Bwana Mtume.
Sallallahu alaihi wasallam.
Hakuna ahsan, hakuna ajmal, hakuna ashja, hakuna ajwad, hakuna yoyote kuliko Sayyidina Rasulillah
Sallallahu alaihi wasallam.
Tunaposoma mambo kama haya, nyoyo zetu zafunguka, machofu yetu yamalizika, shida zetu zaondoka. Twawatamani watoto wa wafalme na watoto wa matajiri wajue raha tuliokuwa nazo, na wao waje watupokonye. Lau arafu abna almuluk ala ma nahnu fihi Laqataluna bisuyuf. Lau wanajua ile raha tunayoipata, ile tamu tunayoisikia, hata sijui, wajua kuna mambo hujui kuyaeleza, yani unayo kwenye khayali lakini kuyaeleza huyawezi. Lau kama wajua yale tuliokuwa nayo, wangalikuwa wametukata shingo wakatutoa msikitini wakasema tuatie sisi. Sallu ala nabi. Na yote yafuata nyoyo na maweko na watu waloasis mambo kama haya. Tukimwangalia kutokea Al-Habib Ali Badawi, manil Habib Ali Badawi? Innahu Al-Habib Ali Badawi. Yatosha hiyo, manake taarifu al-muarraf nakira. Wewe watakumjulisha mtu anayejulikana, utamjulisha vipi? Vipi tutamweleza Al-Habib Ali Badawi? Vipi tutamweleza Sheikh Ramadhan Sungu? Tutamweleza vipi? Basi yatosha kuwa hatumwelezi kuwa tumemweleza. Ni neema katika jalasati kama hizi. Sisi hatukutoka kuja kufuata lolote hapa, hatukutoka kwetu miji yetu, hatukutoka nchi zetu, hatukuwata mambo yetu, isipokuwa tumefuata uchamungu wa watu wema. Na mambo hayo yana baraka. Angalia baraka, nimesimama, ilikuwa sina senti za Tanzania, Mungu amejalia nimepata. Ni neema katika neema. Tumetoka majumbani kwetu sisi, tumetoka Kenya, tumerarua msitu, tumepanda magari, tumepambana na boda, tumepambana na COVID, sijui utwaje zile chanjo sijui, tumepelekwa hivi, tukapiga barabara. Wengine katika sisi tulokuja hawezi hata kuangalia hizi barabara, uziogopa, wakafunga kitambara kwenye macho, huogopa milima. Lakini tumekuja kufuata nini? Kumfuata Sayyidina Rasulillah. Kama ni chakula, wale hutuambia watu wa maulidi ni watu wa kula. Kweli tutakula, si chakula tumepikiwa. Mwenzako amekufanyia ukarimu, tutakula. Lakini sisi tuna uwezo wa kuliko chakula. Sisi tuna nafasi ya kuliko chakula. Wewe ukipiga ya gharama ya kutoka Mambrui au ya kutoka Lamu mpaka uje ufike Masange, hiyo kulitaja lenyewe mpaka mwanzo ulitwalia, ufike Masange, ni muda na wakati na nauli na mafuta na magari. Kweli tuja kufuata mtee wa Masange? La, tumekuja kumfuata mwenye mtee, naye ni Sayyidina Rasulillah. Hata wakatupa lokali, hata wakatuambia tupe mchele mbichi tutaula, lakini ni mchele wa Sayyidina sallallahu alayhi wa alihi wasallam.